Na mtazamaji wa Wispoti TV, hivi sasa tunavyozungumza hapa tulipo ni kutoka katika nyumba ya Matamko Kisonge, na taarifa zinazoendelea hivi sasa au taratibu zinazoendelea hivi sasa kutokea hapa ni kuuaga mwili wa marehemu aliyekuwa mtoto wa mchungaji Jodevi kwa maana ya Nick Devi almaarufu kwa jina la Director Nisher, mtayarishaji aliyekuwa mtayarishaji wa video za muziki pamoja na filamu hapa nchini Tanzania. Tulishatoa taarifa hapo nyuma kuwa alifikwa na umauti, na leo sasa ndio ile siku rasmi ya kupumzisha mwili wake, kwa maana ya safari yake ya mwisho katika nyumba yake ya milele itakuwa nyumbani kwa baba yake mzazi, kwa maana ya mchungaji Jodevi. Na hivi sasa taratibu za kuaga mwili wa marehemu naendelea ndani, na nimebahatika kuwaona wasanii mbalimbali wakiwa wamefika hapa msibani, kwa maana ya kwamba kuonyesha kwa namna gani Director Nisher alikuwa ni mtu wa karibu, alikuwa ni familia, lakini alikuwa ni mtu anayewasaidia mambo mbalimbali katika kutengeneza kazi zao hizo za kimuziki. Nimefanikiwa kumuona Joh Makini akiwa ndani, lakini nimefanikiwa kumuona Faridi Kubanda kwa maana Fid Q, Ben Pol na wasanii wengine kadha wa kadha wakiendelea kuwasili. Kwa hiyo taratibu za mazishi zinaendelea na hivi sasa ni ibada inaendelea kufanyika hapo ndani kwa maana ya kuuaga mwili wa marehemu na kufanyia misa takatifu kwa ajili ya kwenda kupumzisha mwili wa marehemu. Nikukumbushe tu kwa uchache ni kwamba Director Nisher alizaliwa Julai 8 mwaka 1989 na umauti ulimkuta Disemba 12 ya mwaka 2023. Ni kijana ambaye ameondoka katika umri mdogo, ambaye mimi na wewe tulikuwa tunamhitaji zaidi katika tasnia hii ya burudani, kwa maana ya kazi aliyokuwa anaifanya ni kazi ambayo itaendelea kuishi na ataendelea kukumbukwa kwa yale mazuri ambayo ameyafanya. Nipo na ndugu yangu Augusto ambaye yeye pia tulikuwa naye toka mwanzo mpaka hivi sasa tunapoelekea tamati ya kukamilisha safari yake ya mwisho ya Director Nisher. Yeye anayo machache ya kuzungumza kwa sababu tumekuwa tukimzungumza na kuwaasa vijana kwa yale ambayo yanaendelea, changamoto ambazo zinawakuta mpaka kufikia kufanya maamuzi ambayo yanakuwa na athari hasi kwa upande wa matokeo yanapokuwa yametokea. Tupo naye, karibu tumsikilize naye ana lipi la kutujuza kutokea hapa kanisa la Matamko.
Asante ndugu yangu Jaffe wa Mipango. Nimepokea kipaza hiki. Ni siku ambayo kwa hapa Arusha Kisongo, nyumba ya Matamko, kuna majonzi, ama hakika kuna majonzi kweli kweli, kwani mwili wa director au msanii unaweza ukamuita producer Nisher una agwa rasmi katika nyumba hii ya Matamko kwa ajili ya tayari kuelekea nyumbani kwa ajili ya mapumziko. Yes, Director Nisher tukikumbushana tu ni director ambaye alikuwa ameanza kupata umaarufu wake 2010, lakini tukikumbushana amesoma katika chuo cha tukikumbushana amesoma USA mambo ya muziki na TV. Yes, hii ilikuwa ni 2005 ambapo alipata elimu yake huko ya mambo ya music na mambo ya TV, mambo ya TV presenting na vitu kama hivyo. Lakini Director Nisher pia 2014 alifanikiwa kushinda tuzo ya Choice Award akiwa kama Best Music Video Director. Naam, tunajaribu kukumbushana safari ya kijana mwenzetu, kijana ambaye safari yake au mshumaa wake umezimika mnamo Disemba ya tarehe 12 na akaweza kufikwa na umauti na familia ikatangaza, na hivyo tunavyozungumza leo ni Jumamosi, na nadhani ni siku ambayo familia imechagua kuwa ni siku ya heshima ya kumpumzisha kijana huyu, kwani alizaliwa pia siku ya Jumamosi ambayo ilikuwa ni mwezi wa 7, naam, mwaka 1989.
Ndio siku ambayo alizaliwa pia ilikuwa ni siku ya Jumamosi majira ya saa 12 za jioni. Hivyo nadhani wameona ni heshima aweze kupumzishwa pia siku kama ya leo ambayo ni siku ya Jumamosi, pia ni siku ambayo anakwenda kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Huyu ni Director Nisher ambaye amefanya mambo mengi mazuri na makubwa katika tasnia hii ya music video, lakini tasnia ya entertainment na creative industry kwa ujumla. Na hivyo tunavyozungumza watu maarufu wamefurika, watu maarufu lakini viongozi pia kutoka sehemu mbalimbali, lakini wakiongozwa na viongozi wa hapa hapa mkoani Arusha wameweza kuwasili pia kushuhudia safari ya mwisho ya kijana huyu ambaye amesifika kwa mengi hasa katika ubunifu wake wa music video. Na mbali na music video alikuwa pia ni photographer, lakini alikuwa ni TV presenter and radio presenter, lakini pia alikuwa ni sound engineer, lakini pia tumeona alikuwa akifanya mambo mengi. Na wakati wa kumwaga tumemshuhudia mzee wake kwa namna ambavyo alikuwa akimpenda kijana wake wa kwanza kabisa. Tumemshuhudia alivyofika kwenye mwili wake, aliishiwa nguvu kabisa, mzee akashindwa kujizuia na machozi yakamtoka. Ni GeorDavie huyu baba wa matamko. Naam, na ni pigo kubwa sana katika familia hii, lakini katika jamaa na marafiki ambao wanamfahamu vyema Nisher, ni pigo na ni simanzi nzito kweli kweli. Sisi ni Wispo TV na tuko hapa na tutaendelea kukujuza kila kinachoendelea katika safari hii ya mwisho ya kumpumzisha kijana wetu Nisher. Tutaendelea kukusogezea matukio yote yanayoendelea katika maziko ya kijana huyu ambaye hivi sasa muda mchache tu kutoka hivi ninavyozungumza, basi taratibu za kuaga mwili zitakuwa zikikamilika, na hivyo msafara utaondoka kutoka hapa kanisani kuelekea nyumbani ambako ndiko imeandaliwa nyumba ya milele ya kumpumzisha Nisher. Kwa hivyo tutakwenda huko na tutakusogezea kila kitakachoendelea huko katika nyumba ya babake mzazi na Nick Davie ambaye tunamfahamu kama, tulikuwa tukimfahamu kama Nisher, lakini director mkubwa wa music video. Ni kusihi tu salia nasi Wispo TV, tutaendelea kukujuza na kukufikishia kila kinachoendelea katika mazingira haya ya siku ya maziko ya Nisher. Bye bye.